Yanga huwa wana mtego wao, huo ni mtego wamepewa wale, ila kipindi cha pili utafurahi, sababu mtego wa Gamondi ni mtego mkubwa kuliko hata wa Nabi. Yule alikuwa ni nabii, huyu ni mtume. Kwa hiyo sasa kama yule alikuwa ni nabii, huyu ni mtume, na mtego uliowekwa sio wa kitoto. Hawa jamaa wanapigwa kama ngoma. Wewe subiri kipindi cha pili utaona hapo. Zoa bado hajaingia pale, hujamuona. Na kuna wachezaji kibao kina Mzizi au kina nani, utaona tu kuna game litabadilishwa hapa kipindi cha pili na mtafurahi.
Dakika 45 ambazo zinazokuja, labda mabadiliko gani mwalimu akijaribu kuyafanya anaweza akasaidia Yanga kupata matokeo kwa haraka zaidi?
Mimi kwanza kwa leo natamani timu ibaki hivi hivi, lakini kwa sababu pale naona kuna delay fulani, nataka Mudathiri atoke aingie Pacome Zouzoua. Ili
Kama ataingia Pacome, huoni timu itakuwa haija balance katika eneo la kujilinda na kusukuma timu?
hatutaki kujilinda sisi, watajilinda wao, sisi tunataka kwa kongota tu, hatutaki kujilinda sisi. Sisi tunashambulia mwanzo mwisho. Kama umeona Yanga sasa hivi 65% kipindi cha kwanza possession, wale wana 35. Kwa hiyo hatuna haja ya kujilinda, sisi hatujilindi, sisi hatuna cha kupoteza. Sisi tunawagonga, tuko nyumbani. Lazima watu wapate burudani. Akiingia kina Pacome wataleta burudani nzuri zaidi. Mimi ndo nachoona hicho.
Asante.
Asante.